Jonathan Ikangalombo, ikiwamo ya Duke Abuya miwili japo alikuja kufunga, lakini vile vile na wao wenyewe pia walichangia Yanga kushinda, kwa sababu kwenye transition wakati wanapata mpira kwenda kushambulia, ukikabia kutokea chini, unaposhambulia unatakiwa uende kwa idadi kubwa. Basi muda mwingi alikuwa anaonekana yule namba 10 mgongoni anaitwa Abiudi Mtambuka, peke yako utafanya nini kwenda kwa kina Bakari Nondo Mwamnyeto? Utafanya nini? Kwa hiyo hao nao wamechangia. Yanga wamecheza vizuri, Songea United kwa kiwango chao wamecheza vizuri, lakini kwenye transition lazima wabadilike. Siku wakiamua kucheza kwa kukabia chini, unaposhambulia kwa kushtukiza, basi hakikisha mnaenda kwa idadi ya kutosha, ndipo muweze kuambulia chochote. A good game naweza kusema mechi ya kuvutia tofauti na ilivyotarajiwa. Yanga wameshinda 2-0. Mechi za namna hii, mara ya mwisho Yanga kushinda kwa mabao machache namna hii mimi sikumbuki kwa hivi karibuni. Wengi wanaonewa kwa mabao mengi mengi tu, mengi mengi tu. Fountain Gate walifungwa 5 katika ligi inazungumzia. Pamba walishakula 4, Tanzania Prisons 4, KMC 6, Fountain, I mean KMC 6, kuna timu nyingine Ken Gold walikula 6. Sasa Songea United timu ya 8 kwenye championship inafungwa 2-0 uwanja wa KMC Complex ambako boli linatembea kwenye uwanja wa Mstahiki Meya Mnyonge Songoro. Mimi nawasifu Songea United japokuwa wamefungwa, na msifu Miloud kwa kujua namna gani unacheza na timu ambayo inacheza kimbinu zaidi kwa kukabia chini na kikosi ambacho kina wachezaji kadhaa wa kikosi cha kwanza hawamo kikosini.
Okay, labda kwa ufupi, Yanga wanaelekea Tabora ambako walipoteza mbele ya Tabora mechi iliyopita.
Okay, kwa
Unahisi labda ni mchezo wa namna gani kwa kweli ukiangalia?
Ah, unanichomekea eh? Tulikubaliana bwana kwamba Tabora mpaka itakapokaribia.
Yeah.
Anyway, basi tujibu tu kwa ujumla tu kwamba mechi bado itakuwa ya kuvutia kwenye makaratasi. Labda wachezaji ndio watuangushe sisi tunaofuatilia ligi kuu uwanjani. Nasema ya kuvutia kwa sababu gani? Yanga msimu miongoni mwa timu ambayo imeitibulia Yanga performance yake 100% ikawa 87.87% ni pamoja na Tabora United. Kwenye uwanja wa Chamazi Complex Yanga walimiliki mpira 81%. Yanga walipiga mashuti mengi lakini mechi nzima wakafa 3-1, wakati Tabora United walipiga mashuti 4 tu. Kati ya hayo, amini mashuti 4 ya kulenga shabaha, samahani, niliposema mashuti 4 ya kulenga shabaha, alafu wakashinda 3-1. Maana katika 4 walikosa moja, matatu yote kamba. Man of the match kwa siku ile sijui kama ndo alitangazwa yeye, nimesahau, lakini man of the match kwa mechi ile alibeba ni Offen Chikola kama tunakumbuka vizuri. Sasa wanakwenda kukutana na Tabora ambayo tayari ina rekodi ya kuidhuru Yanga Chamazi, ambako Yanga ilikuwa ndio uwanja wake wa nyumbani. Tabora anakutana na Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio timu inaongoza kwa mashambulizi mengi zaidi, imepiga mashuti 262, mashuti 143 yamelenga lango, wamefunga mabao 58. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ni 22%. Yanga yenye hasira, je, inakwenda kucheza na Tabora United ambayo ishajua jinsi ya kuifunga Yanga, kwamba achana na kupishana nao kuhusu kumiliki mpira, waachie, kwa sababu huwezi kupishana nao. Katikati wanakamata wao, watakuwa na Khalid Aucho Doctor, leo ni miongoni mwa wale ambao hawakuwepo, watakuwa na Mudathir Abbas, watakuwa na Duke Abuya bado yupo, wana Peodoh Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize Walid ambaye ashapiga mashuti 39, kati ya hayo amefunga mabao Mzize mabao 10, ana assist 3, atakuwepo. Basi unapocheza kwenye uwanja wako wa Ali Hassan Mwinyi, maana umefunguliwa, si ndio? Matarajio ni kwamba wataendeleza kile walichokifanya Chamazi. Walifanyaje Chamazi? Wao waliamua kuwa timu ya pili, lakini wana wachezaji bora kina Nelson Munganga, akina Andy Bikoko, wakiwa nyuma zaidi washambulie kwa kushtukiza. Bila shaka Miloud atakuja na majawabu ambayo Miguel Gamondi alikosa majawabu dhidi ya Tabora United katika mechi ambayo Yanga miongoni mwa mabao waliofungwa ilikuwa kwenye transition. Wao wametoka kushambulia wakapata mkwaju wa penalty, Stephane Aziz Ki akaenda kupiga kakosa. Ilikuwa imedakwa kama sikosei na Hussein Masalanga ambaye hayupo hivi sasa, sio? Si ndio? Hayupo, yupo Singida Black Stars. Mpira alipoudaka tu kageuzwa ukaenda kwa bao kwa Yanga. Manake Yanga wakishambulia mpaka mabeki wao wakati wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, ambayo inawafanya wakati mwingine wapinzani wa wadhuru wanapokuwa na viberenge vya uhakika kama Offen Chikola, kama Emmanuel Chigozie yule beki tatu ambaye alishiriki katika ujenzi wa mashambulizi katika siku ile, basi bila shaka watafanyia kazi ili waambulie chochote, kwa sababu wanakutana na Yanga iliyo bora. Wakiwafunga tena wanazidi kuwaonyesha kwamba wao wazee wa nini asali Nyuki hawakumbatiwi, basi tuone kwamba wakumbatiwi, nyuki sijabusiwi.
Mzee nyuki. Yeah.
Lakini anyway, hayo ni maneno ya kishabiki, lakini tunatarajia itakuwa mchezo mzuri katika ligi miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Ligi namba 6 kwa ubora ina pointi 72.5, ya juu yake Tunisia ina pointi 82.5. Simba mnyama akimtoa Al Masry tunaongeza tena pointi zinakuwa 77.5. Miongoni mwa mechi za kuvutia inatarajiwa ni pamoja na hii, kwa sababu Tabora United inachukuliwa poa kwenye majina, lakini ukiangalia rasilimali watu walionao, wachezaji walionao wengi wamesha prove katika maeneo kadhaa kwamba wao ni wachezaji bora, wanaweza kufanya lolote alimradi tu wakiwa wameandaliwa vyema kisaikolojia nje ya uwanja. Tabora United wakiandaliwa vizuri, masuala ya mabonasi manini, support wanaipata kwa mkuu wa mkoa wao, bila shaka tutarajie mechi nzuri.
Okay, kombe la shirikisho barani Afrika mnyama Simba ndio anawakilisha. Unaona aingie na mbinu zipi Simba ili mchezo ule asiweze kuupoteza?
East tuna pause afu tuanze tena. Hebu stop kwanza afu tuanze tena.
Okay. Okay, sawa.